Leo tuzungumzie jambo moja, tunasema umuhimu wa kuhonga katika mapenzi. Hivi kuhonga kuna umuhimu gani hasa katika mapenzi? Fahamu kuwa unapohonga mpenzi wako, unamfanya ajihisi kama ni wa pekee kwako. Atajiona kama ni mmojawapo kati ya watu wenye thamani kwako na huamini kama kweli upo karibu yake na unamjali. Hali hii humfanya yeyote kushindwa kutoripa mazuri kwako. Wengi kabla ya kuomba unyumba hutanguliza hongo kwanza. Si lazima iwe pesa, hata hongo ya sifa za uongo na ukweli nayo pia ni kuhonga. Kwa kuhonga kwako inamlazimu na yeye kulipa fadhila kwa kuonesha upendo wa dhati, na utamfanya azidishe mapenzi kwako. Kuhonga kunajenga sana kumbukumbu katika mapenzi. Sijui kama unaweza ukafahamu hilo kwamba kuhonga kunajenga kumbukumbu katika mapenzi. Fahamu kuwa unapomuhonga mpenzi wako inakusaidia wewe kujijenga katika mawazo yako, na endapo kama itatokea mkaachana naye, basi pindi mpenzi wako atakapokuwa anaziona zawadi zako zitamfanya akukumbuke kwa mengi, na atahisi kama kuachana na wewe kwake kuna tofauti, na atajihisi kupoteza vingi toka kwako, na kamwe kumbukumbu yako kwake haitafutika kila anapoona vitu ulivyomuhonga. Jitahidi sana unapohonga usionge pesa tu. Honga vitu vya kudumu, maana kwa asset yako ya baadaye pindi itakapotokea mmekwaruzana baina yenu mkaachana. Pesa huwa ni hongo inayovutia kwa muda mfupi na husaidia kupata kile unachokitaka kwa muda mfupi. Ila jua atazitumia zitaisha, utakuwa hujajenga misingi imara ya mapenzi. Simaanishi kuwa usimpe mpenzi wako hela, hapana. Ila inabidi ufahamu kuwa pesa hutumika katika kukidhi mahitaji na sio katika kuboresha mapenzi. I say, jifunze kuonga, mpunguze stress za mapenzi. Usionge pesa, onga vitu vitakavyokuja kumsaidia siku akiviona vitu hivyo akumbuke. Huenda ikatokea siku ukapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu katika vile vitu ulivyoonga, huenda vikaja vikawasaidia hata maskini bila wewe kujua. Asante, basi endelea kusubscribe page yetu tuweze kuwasiliana zaidi na zaidi leo, kesho na kesho kutwa, ili uweze kupata darasa zaidi. Na kama umejifunza jambo, unaweza ukanitumia message WhatsApp au Facebook kwa namba 0688 91 76 71. Na subscribe page yetu ili uendelee kupata darasa zaidi kila siku tunapokuwa hewani. Asante.